Angalia, aka kametoroka kuchunga kondoo, kamekuja kufanya nini? Aka kamoto nikakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Lakini Daudi alikuwa amejua kwamba nimejipanga kung'ang'ana na shetani, nimejipanga kung'ang'ana na maadui, nimejipanga kung'ang'ana na waganga wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mandugu yake walimwangalia Daudi kwa macho ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mandugu yake Daudi wakumwangalia Daudi kwa macho ya kiroho, bali walimtazama Daudi na macho ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi alisema, nimekosa nini? Hamjui nimekuja kuwasaidia, hamjui nimekuja kuwakomboa, hamjui nimekuja kuwaondoa katika nchi ya utumwa. Lakini kwa mawazo yao walisema, aka ni kamchungaji kakondoo. Bwana Yesu asifiwe. Wakamdharau, wakamtukana. Unajua mandugu ya Daudi walikuwa wengine warefu tu, kama vile mtumishi amesema asubuhi ya leo, walikuwa wakubwa warefu. Sauli alikuwa amepigana vita miaka mingi, lakini alikuwa ameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. So wakati Daudi alikuja kama amejiandaa kupigana vita, Sauli akamwangalia akasema, kijana yangu, nasema umekuja kupigana vita. Huyu jamaa amepigana vita miaka mingi, mimi nimeng'ang'ana, sijaweza, sijui kama utafaulu jamaa wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akasema, hapana, mtumishi wangu, niko tayari, kwa sababu Mungu alinituma na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Sijajituma kwa akili yangu, sijajituma kwa mawazo yangu, sijajituma kwa sababu ya udogo wangu, lakini nimejituma kwa sababu Mungu amenituma. Bwana Yesu asifiwe. So Sauli akaanza kubabaika, mimi nimepigana miaka mingi, huyu Goliath ametushinda, ametuhangaisha, na kaka kijana kataweza namna gani kumhangaisha huyu Goliath? Bwana Yesu asifiwe. So Daudi akamwambia namna gani? Akamwambia, bwana wangu, unasema ndio Goliath ameshinda watu wengi, lakini wakati nilikuwa nachunga kondoo kwa msituni, simba ilikuja nyakua watoto wangu, lakini nikashika hiyo simba nikamrarua. Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana Yesu makofi. Akasema wakati nilikuwa msituni nikichunga kondoo, simba alitokea tupu, na wakati alitokea kwa jina la Mungu nilimshika simba nikamrarua. Piga Bwana Yesu makofi. Na akasema ule Mungu ambaye alinipatia nguvu nikamshika simba nikamrarua, he is the same God we are serving today. Huyo ndiye atanisaidia niweze kumwangusha Goliath. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi, so Goliath, so Sauli akasema, mtoto yangu, so wacha nikuvaishe mavazi ya kijeshi, nikuvaishe hizi, uende upigane nayo. Na vile mtumishi amesema, usipigane kwa sababu unaona mwingine anapiga ngumi hivi, mwingine analala. Hapana, pigana kama wewe. Piga Bwana Yesu makofi. Ambia mwenzako, pigana kama wewe.
Pigana kama wewe.
So Sauli alikuwa anaangalia na macho ya kiroho, kimwili, akampatia vitu, silaha, akampatia takataka yote. Lakini wakati Daudi alijivika hii mavazi, aliona amekuwa mzito, hata hawezi kutembea. Akasema, hapana, bwana wangu, hii vitu mimi sijavijaribu. Hii madawa umenipatia niende nayo sijajaribu. Hii uganga uchawi ambao umenipatia nayo niende nayo sijajaribu. Nimesema sina ndoa, na ukisema pokea ndoa niende kwa mganga mchawi, sijajaribu hii, naweza angamia. Unasema sina kazi, chukua hili uende nayo kazini upate kazi. Anasema bwana wangu, hii sijajaribu siku moja. Akasema hapana, naona hii vitu ikiwa mzigo. Naona hii vitu ikiwa mzigo. Akasema hapana. Akaondoa hiyo mizigo, hiyo mavazi ambayo alikuwa amepatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maandiko mtumishi amesema kwamba ukipigana vita, pigana wewe kama wewe, ukimwamini Mungu, ukijua Mungu atakupigania, atakutetea, atakulinda, atakuinua. Usiende upewe irizi waambia kwamba enda na irizi kwa ndoa yako, unaenda na irizi kwa ndoa yako, ndoa inaanguka. Unaenda na irizi kazini, unafutwa kazi. Unaenda na pete kwa sababu umeambiwa unaenda kazi, mambo inabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Tumtumainie Mungu kama Daudi. Daudi alikuwa na ushujaa na ujasiri, akasema nikitembea kwa jina la Yesu uko.